Mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja RC Ayub Mohamed Mahmud leo hii amefanya ziara kushtukiza katika wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, ambapo RC Ayub Mohamed amefika kwenye ofisi za mkuu wa wilaya, ambapo hapo kinapatikana kitengo cha afya wilaya ya Kati, na kugundua mambo kadhaa ikiwemo watumishi wa serikali kutojiandikisha kwenye kitabu cha mahudhurio wilaya. Na haya ndio maagizo yake mara baada ya kugundua watumishi hao kuto kujiandikisha kwenye kitabu hicho na kujiandikisha kwenye kitabu cha kwao tofauti na cha hapo.
Nasikia mna ofisi yenu ya kuripoti, hamripoti ofisi ya mkuu wa wilaya. Mna buku lenu la kusaini, hamsaini la mkuu wa wilaya.
Ni kweli.
Kwa nini?
Sijajua kiutaratibu, lakini ndo tunalo buku kweli hapa ofisini na tunalitumia kama ofisi,
Hili linatumika kwa ajili ya kuripoti wapi?
kwa sababu sisi tunapoingia asubuhi na kutoka hapa hapa ofisini, kwa sababu sisi tunakuwa kwamba vile tunapoingia tunakuwa na kazi tofauti. Kwa hiyo tunakuwa tunakuja, pengine mtu anakuja saa 3, saa 2 kulingana na mazingira yale ya kiutendaji. Kwa hiyo tukaona pengine itakuwa usumbufu kuwa na buku kule kwa ajili ya kuweza kusaini.
Sasa mimi natoa maelekezo kwa mara nyingine ambayo niseme kwa mara ya mwisho, maana siku ile watu wa afya hamkualikwa wengi, kwa hiyo pengine inaweza ikawa ni excuse kwenu. Sekta zote ziliopo ndani ya mkoa huu zinatakiwa ziwe na dual reporting. Yapo mambo wataripoti moja kwa moja kwa sekta husika, kwa maana wanakotoka.
Sawa sawa.
Lakini kwa nyinyi mfano district medical team au office, mtaripoti pia kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu nyinyi mmeletwa huku kumsaidia mkuu wa wilaya kwenye sekta ya afya.
Sawa
Sasa mkisema mnaripoti wizarani tu, basi sisi tutaomba hao wizarani wanaoitwa wizarani wakuchukueni nyote waweke kule, kama manake tukuazimeni tu majengo yetu, wakuwekeni kule kule kwao, sisi huku tuone tunakwendaje. Lengo la kuletwa huku ni kwamba mkuu wa wilaya awe na knowledge ya kutosha kuhusiana na mwenendo wa sekta ya afya, aweze kusimamia kama serikali ya wilaya utekelezaji wa sekta yako ya afya kwenye eneo lake, na nyinyi ndio mumsaidie. Mkianza kujitenga kuwa sisi tuna buku letu, sisi tuna ofisi yetu, kama tumeazimwa vyumba tu basi wala hatuna tatizo. Lakini sisi tunachoamini kwamba any officer ambaye anakuwa seconded kwenye district au kwenye region, huyo officer anakuwa responsible na answerable kwa respective authority. Sawa? Kwa hiyo ikiwa DMO maana yake atakwenda huko. Ingelikuwa tuna ma RMO wangeliripoti kwa mkuu wa mkoa. Ndio utaratibu. Kule mtakuwa nako mnaripoti kwa sababu kule ndiyo sekta. Mnafanya ile sector reporting. Hata sisi tuna RPC, si polisi yule, si kuna IGP, na kuna kwa hapa Zanzibar kuna na commissioner. Kwa nini anaripoti kwa mkuu wa mkoa? Kwa sababu yeye jukumu alilopewa huko polisi kumsaidia mkuu wa mkoa kuhakikisha hali ya uhalifu katika mkoa inapungua. Ndio maana wanajua reporting. Wanaripoti kwenye sekta, kadhalika wanaripoti kwenye administration. Na nyinyi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu alonambia nani alikuwa na buku lao?
Me OS.
Haya, OS ananiambia yeye hamumjui. Maana nyie mna OS wenu. Sasa OS mumjue na maelekezo aliyopewa na mkuu wa wilaya yatekelezwe, kwamba mkaripoti kule.
Inshallah. Jua tutayafikisha.
Hili kama mtalitumia kwa ajili ya kuripotia huko kwenu, litumieni. Lakini la mkuu wa wilaya kule mkasaini kama wanavyofanya wengine.